Hakikisha kwenye maisha yako kwa gharama yoyote ile, ng'ombe wako anayekupa maziwa usiwaonyeshe wanadamu. Yule ng'ombe wako anayekupa maziwa usiwaonyeshe wanadamu, kwa sababu wanadamu hao hao wanaokuchekea na wengine ulipokamua maziwa uliwapa wakanywa, hautaamini, watampa sumu ng'ombe wako ili asiendelee kukupa maziwa, ili wewe ukose mfanane. Kwa sababu wanadamu tuna roho za korosho, atakuchekea kwa nje, lakini moyoni anakuombea uharibikiwe. Na ndio maana ikiwa una ng'ombe anayekupa maziwa, kamua wape maziwa, ila usiwaonyeshe ng'ombe yupi anakupa maziwa. Ikiwa umechimba kisima na kinakupa maji leo, usiwaonyeshe kisima chako kinachokupa maji, watakifukia na watakijaza kifusi. Na watu wengi, visima vyetu vilivyokuwa vinatupa baraka na maji vimefukiwa na watu wetu wa karibu ambao tuliwasimulia na kuwaonyesha visima vyetu vinavyotupa maji. Tulijua watafurahia, watatuombea, hatukujua tunatangaza vita. Na ukishajua hili, mafanikio ni siri, simwambie kila mtu. Na kama unafikiri natania, nenda katangaze, kawaonyeshe watu wote ng'ombe anayekupa maziwa. Mpeleke kila mtu kwenye kisima chako cha baraka kinachokupa maji. Watakuloga, hutaamini. Wataenda kukulalia kwa waganga makaburini uchi, wanakuloga, hutaamini. Kwa sababu wanadamu walio wengi tuna roho ya wivu na tuko tayari kufanya kila figisu ili mradi uharibikiwe, tufanane. Na ukishajua hilo, kinachokupa mafanikio Kiombee na Kitunze, na kiwe siri yako na Mungu. Simweleze kila mtu, utalogwa, utalogwa, utaamini. Na mimi nakuombea, ikiwa yule ng'ombe aliyekuwa anakupa maziwa amepewa sumu, Mungu unayemtumikia akamsaidia huyo ng'ombe akupe maziwa tena kwa jina la Yesu.